Tunajua kuna vijana, tunajua kuna vijana wenye silaha, tunajua vijana ambao wako tofauti na sisi. Ndio hawa hawa tunakusudia kwamba waje kwa meza moja. Sisi tunajua ni vijana wetu, tunajua ni Waislamu, tukae pamoja. Pia sisi tuko tayari kuomba serikali apewe msamaha ya mwezi moja, miwili, mitatu, ya kuwa yule ambaye mwenye ana silaha pengine ana hatia apate msamaha. Sisi lengo na madhumuni tunataka hii shida iliyoko Mombasa iishe. Kwa hivyo sisi tuko tayari mtu yoyote madamu anaishi mji wa Mombasa, madamu ni ndugu yetu Muislamu, ukaa na yeye ili tuweze kumaliza hili matatizo ambayo yako Mombasa na umwagikaji damu kama statement iliyosoma.
Amnesty. Sheikh, labda ni mbinu gani mtakazotumia kuwapata vijana, kwa sababu sasa hivi wengine wameshajenga dhana kwamba hatuwezi tukazungumza na kiongozi huyu, hatuwezi tukazungumza na kiongozi huyu. Pengine mna mbinu ambazo mtaweza kuwaleta pamoja, kukaa kwenye meza moja mzungumzo na kutatua matatizo yenu?
Sisi tumesema vijana wachague siku, wachague wao mahala, wachague mashekhe wanaotaka kuzungumza na wao. Ikiwa wanataka ile mazungumzo aongozwe na Chief Kadhi, wanataka kuleta mashekhe kutoka Nairobi, ikiwa wanataka kuleta mashekhe kwa mahali ingine, almurad ijulikane wanataka nini hao vijana, ili ikijulikana wanataka nini, pengine asa wala tukafikia mwafaka tukamaliza hiyo matatizo. Kwa hivyo wachague wao. Sidhani kama watasema mashekhe wote walioko Kenya wote wabaya. Bila shaka kuna baadhi ambao wataona ni wazuri, wao wataongoza ile mazungumzo.